Mmoja wa mafundi wa majiko banifu kata ya Bosha unajumuisha vijiji vitatu ambavyo ni Bosha Kwemtindi, kwa Mtili pamoja na Kuze Kibago. Kila kijiji kina mafundi 12 ambao walipata elimu ya nadharia na vitendo juu ya utengenezaji wa majiko banifu na umuhimu wake. Mradi huu unadhaminiwa na Mfuko wa Uhifadhi wa Milima ya Tao la Mashariki na mtekelezaji ni shirika la TEDA. Katika kata ya Bosha, shughuli hizi zilianza rasmi mwaka 2016 katika vijiji vitatu ambavyo ni Bosha Kwemtindi, Kuze Kibago pamoja na Kwamtili. Mradi huu ulitoa mafunzo kwa watu waliochaguliwa ambapo kila kitongoji mafundi wawili me na ke, na kila kijiji mafundi 12 ikiwa ni wanaume sita na wanawake sita. Lengo la mradi huu ni kupunguza matumizi ya kuni kwa ajili ya kupambana na uharibifu wa misitu na mazingira unaofanyika kwa kukata miti kwa ajili ya kuni. Mafanikio. Mradi huu umesaidia kuhifadhi mazingira kwa kutumia kuni chache, kumwokoa mama na mtoto asipate magonjwa yanayosababishwa na moshi wa kuni kwa sababu moto unaotoka nje kupitia kwenye dohani. Pili, kuboresha hali ya uchumi wa kaya kwa sababu wanapata muda mwingi wa kufanya shughuli zao za kiuchumi. Tatu, mradi huu pia unasaidia sana kupunguza matumizi ya kuni. Kwa sasa mama anatumia mzigo mmoja kwa wiki. Kabla ya mradi huu mama alikuwa anatumia mizigo minne kwa wiki. Nne, kupunguza ajali za moto. Pia umeleta ajira kwa vijana ndani ya kata hii, nje ya kata na kuwahamasisha vijana wanapokwenda kuwatengenezea kupata faida. Tano, pia majiko haya yamejengwa na shirika la TEDA kwenye shule za msingi Kuze Kibago, kwa Mtili, Bosha Kwemtindi, Vumbu na shule ya sekondari Bosha. Mradi huu kwa kata ya Bosha umekuwa ni ukombozi mkubwa kwa wanawake kwa sababu hawapotezi muda mwingi wa kutafuta kuni. Majiko yaliyotengenezwa kwenye kata ya Bosha ni kama ifuatavyo: Bosha Kwemtindi majiko 598, Kuze Kibago majiko 473, kwa Mtili ni majiko 245. Jumla ya kaya ambazo zinanufaika na mradi huu ni 1316. Bado tunaendelea na uhamasishaji ili kaya zote ziwe na majiko. Majiko banifu 128 yametengenezwa katika vijiji jirani kama vile Muzi, Muhinduro na Maramba mjini. Ndugu mgeni rasmi, changamoto. Baadhi ya kaya wanapotengenezewa majiko hawayatumii vizuri, hivyo hupelekea kuharibika kwa majiko hayo. Sasa ipo haja ya uhamasishaji wa hali ya juu kwa wananchi. Shukurani. Tunatoa shukurani sana ndugu mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii kuja kutembelea. Pia shukurani ziende kwa wafadhili wa mfuko wa hifadhi wa milima ya Tao la Mashariki kutoa elimu hii ya majiko majumbani, shule za msingi na sekondari, na vijana wanapata ajira ndani ya kata ya Bosha na nje ya kata hii.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Tao la Mashariki kuiteua shule ya msingi Kuze kuwa sehemu ya uzinduzi wa mradi majiko banifu sita yaliyojengwa kata ya Bosha. Ujenzi huu umetekelezwa kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 13 mwezi wa 6 hadi tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mradi huu umetekelezwa kwa udhamini wa mfuko wa milima ya Tao la Mashariki kwa kushirikiana na shule ya msingi Kuze, ambapo jumla ya gharama ya mradi kiasi cha shilingi 886,666, wafadhili wamechangia kiasi cha shilingi 766,666 na shule wamechangia shilingi 120,000. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya ujenzi wa jiko hili banifu ni mengi, kuyataja kwa kifupi ni kama ifuatavyo. Jiko banifu linasaidia hifadhi ya mazingira kwa kutokana na matumizi machache ya kuni. Tao la Mashariki limetoa elimu ya matumizi sahihi ya jiko banifu kwa shule na hata jamii kwa ujumla. Shule imefanikiwa kutoa huduma ya chakula kwa wanafunzi kwa wakati. Jiko limemwezesha mpishi wa chakula cha wanafunzi kutopata usumbufu wa moshi kama hapo awali na hivyo kuepukana na hatari ya kupata maradhi. Tao la Mashariki wametoa ujuzi wa kutengeneza majiko banifu kwa wanakijiji wa Kuze na kuwepo kwa wataalamu wa majiko hayo. Wazazi kuchangia chakula kwa ajili ya lishe shuleni kama lilivyo agizo la serikali la awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kubwa ambalo tunasisitiza, na mimi nikiwa mkuu wa wilaya yenu, kwamba tuendelee kujitokeza na hasa vikundi mbalimbali, kwa sababu mmetuambia hapa katika risala kwamba kuna vikundi vingi ambavyo vimeundwa na vinafanya kazi hii, ambavyo kupitia mradi huu vimeweza kujiongezea kipato, kwa sababu vimeweza kufanya kazi hii. Kwanza wamepata ufundi, kwa hali hiyo wameweza kutengeneza majiko haya na hivyo kupata ajira, kwa sababu watu wameweza kununua majiko haya. Sasa vikundi hivi naomba viendelee kuongezeka, ongezeni juhudi vya vikundi viongezeke, kwa sababu ndani ya halmashauri tumetenga fedha 10%, wote mnajua inahusisha vikundi vya vijana, akina mama na nani na wale walemavu, au sio? Sasa mkijiunga vizuri na mkafanya kazi kama hizi, basi nafasi ya kupata mikopo ile ya halmashauri ni kubwa zaidi. Kwa hiyo naomba tuendelee kuunda vikundi vyetu kama ambavyo ninyi kwenye kata yetu ya Bosha tunafanya, ili tuendelee kuwezeshwa katika kupata hiyo 10% za mikopo kutoka halmashauri. Bahati nzuri serikali imetoa utaratibu wa kuendeleza tena hii mikopo, kwamba kwa sababu ilikuwa imesimama, ili kuweka utaratibu mzuri. Sasa serikali imeruhusu utaratibu huu kuanza kufanyika, na mwaka huu tunaanza sasa kufanya utaratibu wa kukopesha vikundi, kwa maana 10% hizi za makundi yetu. Naomba ndugu zangu, hiki tunachokifanya tukiendelee kukifanya kwa nguvu zote. Inawezekana ninyi mnaofanya kupitia mradi huu ambao tumekuja kuuzindua leo, kwa maana ya mradi huu ambao unazinduliwa leo, inawezekana ndio mkawa watu wa kwanza kusambaza aina hii ya majiko ndani ya wilaya yetu nzima. Tumesikia jumla ya majiko karibia 500 na ushee ambayo yameanza kutumika hapa tangu mwanzo kufanya kazi hii. Inawezekana ni kwa sababu tu ni maeneo yetu ya karibu ndio tunayafahamu. Na majiko haya katika kata yetu tumeona ni kaya karibia 1300 tayari zinatumia. Tuendelee kuhamasisha ili kaya zingine ziendelee kuongezeka ziyatumie, lakini tuusambaze utaalamu huu kwa sababu ni utaalamu mzuri unaolinda mazingira na kuhifadhi mazingira yetu. Bosha oye! Kwa hiyo mimi cha kwanza ni kupongeza sana vikundi ambavyo vimejitokeza kufanya kazi hizi zote ambazo zinasimamiwa na mfuko wetu huu wa Tawi la Mashariki. Lakini la pili, kutoa wito kwa jamii tuendelee kuhakikisha tunajiunga kwenye vikundi hivi na kushiriki katika mipango hii, kwa sababu kwa kufanya hivi tunaendelea kulinda mazingira yetu.
Lakini la tatu, naomba niwahakikishie serikali itaendelea kuwa karibu nanyi kuhakikisha hiki chote mnachokifanya basi serikali inatia mkono wake.
Sisi kwa upande wa sekta ya elimu tunao mkakati thabiti kabisa kuhakikisha kwamba shule zetu zote zinatoa chakula kwa wanafunzi. Lakini kama unavyotambua kwamba upikaji wa chakula cha wanafunzi kwa wingi katika majiko ya kawaida unaleta uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Kwa hiyo kwa tukio hili ambalo limefanyika hapa leo, kwangu mimi ni fursa, lakini tutahakikisha shule zote za msingi sasa zote zinakuwa na majiko haya ili kuweza kutunza mazingira katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Lakini pili, nichukue nafasi hii pia kama alivyonikaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niongee kidogo kama kwa nafasi ya kaimu mkurugenzi mtendaji. Ni kweli jukumu hili ni muhimu, lakini tuhakikishie kwamba ili kurahisisha jukumu la utengenezaji wa majiko haya yawe kwa urahisi zaidi, maana yake ni kujiunga katika vikundi, na halmashauri kwa ujumla wake iko tayari kuhakikisha kwamba inatoa mikopo hii katika vikundi vyote ambavyo vitakuwa vimesajiliwa ili kuhakikisha kwamba utunzaji wa mazingira katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mkinga ni utunzaji endelevu.
Majiko banifu yanatusaidia sana, yani hatuendi msituni kukata kuni, yani tunapata urahisi sana hata kwa kupika, chakula kinaiva kwa haraka na tunapata hata muda kufanya shughuli zetu nyingine. Yani kwa kweli majiko banifu ni majiko ambayo ni bora zaidi kuliko majiko mengine.
Mwanzoni tulikuwa tunapata tabu sana, tulikuwa tunazunguka katika mapori kwenda kukata miti, kwenda kukata kuni. Lakini kwa sasa tunapata amani kwa sababu tuna majiko banifu ambayo yanatusaidia. Yaani yanatusaidia, hatuna usumbufu, kuni kidogo, chakula kinaiva.
Mradi wa uhifadhi wa ardhi na maji Makinga Maji ni mradi unaotekelezwa na halmashauri ya wilaya ya Mkinga kwa uhifadhi wa mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki AMCEF katika kijiji cha Kuze Kibago, kata ya Bosha. Katika kijiji cha Kuze Kibago, mradi huu umetekelezwa na kikundi cha Endelevu kilichoanzishwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kikundi hiki kilianza na jumla ya wanakikundi waanzilishi 21, wanaume 11, wanawake 10, na hadi kufikia sasa kikundi kimebaki na wanachama 10, wanaume 5 na wanawake 5. Lengo la mradi katika kikundi. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, lengo letu ni kujifunza na kutumia mbinu ya kilimo kinachohifadhi ardhi na maji, kilimo cha makinga maji, na kuzuia mmomonyoko wa udongo katika maeneo ya miinuko ili kuzalisha mazao kwa taji kwa uhakika wa chakula na kipato, hali itakayopelekea kuendelea kikundi kulinda msitu wa hifadhi ya Nilo pamoja na kuinua na kuboresha maisha ya jamii inayoishi pembezoni mwa msitu kwa ustawi wa maendeleo wa kijiji cha Kuze Kibago. Faida za mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, mradi huu wa kilimo cha makinga maji una faida zifuatazo. 1. Kuhifadhi unyevu kwenye udongo. 2. Kuhifadhi mazingira kwa kuzuia mmomonyoko wa udongo. 3. Kuhifadhi rutuba kwenye udongo. 4. Kuongeza uzalishaji wa mazao kwenye mashamba yenye miinuko. Matokeo ya mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, kupitia mradi huu wanakikundi wamejifunza kwa nadharia na vitendo maana na faida za kilimo cha makinga maji, namna ya kupima, kutengeneza na uboreshaji wa makinga maji mashambani. Pia tulipatiwa vitendea kazi vya kuchimbia makinga maji pamoja na mbegu. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki kwa uhifadhi wa mradi na halmashauri ya wilaya ya Mkinga kwa usimamizi wa utekelezaji wa mradi huu. Hivyo basi, Mradi huu utakuwa kama kioo kwa wakazi wa maeneo ya karibu na vijiji jirani kwa kuboresha maisha ya jamii na uhifadhi wa bayoanuai katika hifadhi ya mazingira asili ya msitu wa Nilo.
Mimi nimefurahishwa kwamba wananchi wa huku mmejiongeza, kwamba tamaa yenu ni kuona kwamba kila nyumba katika eneo hili inakuwa na jiko banifu. Hongereni sana. Nitoe rai kwa wale ambao wamepata majiko banifu lakini hawatumii vizuri, na wasihi sana tusaidiane kutunza mazingira yetu haya ili yatutunze. Kwa hiyo majiko yale hebu tuyatumie. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza kwa mradi ule wa makinga maji. Hapa katikati kwenye kilimo chetu kwenye maeneo ya milimani tumejisahau. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa tumeelezwa kwamba watu kwenye maeneo ya milima walikuwa wanalima kilimo cha kontua. Leo hii tumeacha, tunalima holela. Kwa hiyo udongo ule katika maeneo ya juu unasombwa na maji, mbolea yote inaondoka inakwenda bondeni. Na jinsi tunavyoachia hivyo kunakuwa na mmomonyoko wa udongo. Ndio maeneo mengine mnasikia udongo umekatika, watu wamesombwa, ni kwa sababu ya aina ya maisha, aina ya kilimo tunacholima. Kwa hiyo niliposikia kwamba kuna kilimo hiki cha makinga maji na hivi na kutunza ardhi, kwa kweli mimi nilifarijika sana. Tutaendelea kuhakikisha jambo hili tunalisambaza kwa wingi ili kunusuru ardhi yetu, lakini na mali asili yetu. Niwaombe sana wale wanaopewa miradi hii waitunze, waitunze ili itutunze. Tutaendelea kuongeza jitihada kutoa mafunzo zaidi kwa watu wengi ili jambo hili lieleweke. Lakini rai yangu kwa walimu ambao mmepata majiko haya, mmepata elimu hii, si vibaya mara moja moja mnapokuwa na muda, endelezeni elimu hiyo kwa watoto wetu, wajifunze na wao kutengeneza hayo majiko banifu. Elimu hii wakiwa nayo, basi itasambaa kwa kasi zaidi kwenye eneo letu.
Kazi zetu kubwa ni mbili. Kazi ya kwanza ni kutafuta fedha. Sisi fedha zote tunazotumia na tunazowapa wadau tunatafuta wenyewe. Hatuko kwenye bajeti ya serikali, tunatafuta wenyewe. Hiyo ndiyo kazi ya msingi. Tukishazipata hizo hela tunatakiwa kuwapa wadau ili wakafanye sasa hizo shughuli ambazo zinasaidia kwenye kuyalinda na kuyahifadhi haya maeneo. Kwa hiyo huwa tunatoa ufadhili wa miradi. Kila nafasi inaporuhusu huwa tunatangaza. Tunatangaza, watu wanaleta maandiko ya miradi, yanachujwa, yakishachujwa yale ambayo yanapita basi tunaandikiana mikataba. Sisi tunaandika kwenye mkataba, sisi wajibu wetu ni kuwapa fedha hao wadau ili watekeleze miradi ambayo imepitishwa. Halafu wao baada ya kuwapa fedha, wajibu wao ni kutekeleza hiyo miradi, hizo shughuli ambazo tumekubaliana. Kwa hiyo tunatoa miradi Katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni shughuli za uhifadhi na ulinzi kwenye hiyo misitu, kama kutengeneza mipaka, kuzuia mioto, kurudishia maeneo yaliyoharibiwa na kadhalika na kadhalika. Fedha hiyo tunaitoa kwa mameneja wa uhifadhi walioko kwenye hayo maeneo. Ukiongelea kwa mfano Amani Nature Reserve, maana yake hela za kuhifadhi ule msitu tunampa conservator wa Amani, Magamba, Nilo, hivyo hivyo. Kwa hiyo na zile ni taasisi za serikali, ina maana kwa maneno mengine tunaisaidia serikali katika kulinda hayo maeneo. Sasa sisi hatuamini kwenye kuyalinda na kuyahifadhi hayo maeneo peke yake, kwa sababu tunajua uharibifu mwingi unatokana na jamii ambazo zinapakana na haya maeneo, na jamii hizi haziendi kuharibu kwa makusudi. Ni kwa sababu wana mahitaji ya msingi, wanataka wale, wanataka waishi. Sasa ili waweze kuishi si lazima wale, ili wale si lazima wapike. Sasa ili wapike lazima walime, lakini wapate na nishati ya kupikia. Sasa hutaki mtu aingie kwenye msitu wako, basi muanzishie kitalu chake ili aweze kupata hizo kuni anazohitaji kwenye mashamba yake. Kwa hiyo kuna miradi mingi ya kusaidia jamii ambayo tunaifadhili ili kuwapa vyanzo mbadala vya mahitaji yao ya kila siku, iwe ni kuni, iwe ni nyama, iwe ni ufugaji, lakini vile vile na miradi ya kuwaingizia kipato ili kupunguza umaskini. Kwa hiyo tunaamini tukishughulika na matatizo ya jamii zinazopakana haya maeneo, tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sababu za hao wanajamii kuingia kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo tulianza ufadhili wa hiyo miradi kuanzia mwaka 2006, hatujawahi kusimama. Mpaka sasa hivi tunaendelea. Tumekuwa tukijipanua kila mwaka kwa kadiri ambavyo tuna uwezo unaruhusu. Tulianza na misitu mine mwanzoni, lakini hiyo 2006 ilivyofika 2012 tukapanua tukawa na maeneo ya misitu 9. Tuna Udzungwa Scarp Nature Forest Reserve iko Mufindi, Kilolo na Mlimba. Tuna Kilombero Nature Forest Reserve, tuko Kilolo na Ifakara mji, tuko Udzungwa National Park, tuko Uluguru Nature Forest Reserve, tuko Mkingu Nature Forest Reserve, tuko Chome Nature Forest Reserve kule Same, tuko Magamba kule Lushoto, tuko Amani kwa maana ya Korogwe na Muheza, lakini tuko na Nilo kwa maana ya Mkinga, Korogwe na Lushoto. Na kwa hiyo tunatoa hizo hela kwa ajili ya kuyahifadhi hayo maeneo na tunatoa hela kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya jamii na kupunguza umaskini kwa njia ya kuwapatia hivyo vyanzo mbadala. Tokea wakati huo mpaka sasa hivi tumekuwa tunatoa ufadhili wa miradi wa wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 1 kila mwaka. Huo ni wastani. Kuna wakati tunazidi, kuna wakati tunaenda, tulishawahi kwenda hata 1.8, lakini kuna wakati tunashuka hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini tuko na hawa watu kila mwaka, kila wakati. Popote ukisikia Tao la Mashariki, maana yake kuna miradi inaendelea.